Habari ya wakati huu mpenzi mtazamaji wa Tanga Television, karibu katika kipindi cha Weka Wazi, kipindi ambacho kinakuwekea wazi mambo mbalimbali yaliyomo ndani ya jiji letu la Tanga na nje ya jiji la Tanga, lakini mambo ya kiuchumi, elimu, siasa, lakini hata ya kimaendeleo. Jina langu ni Pamela Chaula ninayekuongozea kipindi hiki, na siku ya leo basi nitakuwa na wadau kutoka Tume ya Uchaguzi ya Taifa. Tutaenda kuzungumza mengi, lakini hususan yanayohusu uchaguzi mdogo ambao unaendelea katika mkoa wetu wa Tanga, hasa katika jiji letu la Tanga. Ungana nami mwanzo hadi mwisho wa kipindi hiki. Hena mpenzi mtazamaji wa Tanga Television, kama nilivyokujuza leo niko na wadau kutoka Tume ya Uchaguzi ya Taifa ambao basi niko nao hapa katika kipindi cha Weka Wazi, na labda kwa kuanza kipindi chetu ni vizuri basi mtazamaji aweze kuwafahamu niko na nani, ili basi kumsaidia kuweza kujua kwamba anafuatilia kipindi hiki, anafuatilia na nani na nani. Karibuni sana.
Asante sana.
Labda kwa kuanza naomba basi ujitambulishe kwa majina yako na nafasi yako ili basi mtazamaji aweze kufuatilia vizuri.
Kwa majina naitwa Lushilu Saningo, ni afisa kutoka Tume ya Taifa ya Uchaguzi.
Kwa majina naitwa Shabani Mkwazu, pia ni kutoka Tume ya Taifa ya Uchaguzi.
Kwa jina naitwa Abdalla Jumbe kutoka Tume ya Taifa ya Uchaguzi.
Karibuni sana.
Asante.
Tume ya Taifa ya Uchaguzi, leo mko Tanga, kuna nini?
Asante sana ndugu mtangazaji. Kwanza tuko Tanga kuhakikisha kwamba zoezi la uchaguzi hasa katika kata hii ya Mnyanjani inafanyika kwa utulivu, inafanyika kama ilivyopangwa. Lakini kubwa zaidi ni kwamba sisi tuko hapa Tanga na hapa studio kwa ajili ya kutoa elimu ya mpiga kura ambayo ni jukumu la msingi la Tume ya Taifa ya Uchaguzi, kuhakikisha kwamba kabla ya zoezi la kupiga kura mpiga kura au mwananchi anakuwa na uelewa juu ya sheria, kanuni na taratibu na miongozo ambayo inaongoza ili zoezi la upigaji kura. Manake sisi tunakuja kumrahisishia mpiga kura na kujibu yale maswali yake ya msingi ambayo kabla ya kwenda kupiga kura anakuwa anajiuliza kwamba labda nikapige kura wapi, nikapige kura lini, nitarajie nini ninapofika kwenye kituo cha kupigia kura. Kwa hiyo sisi tumekuja kumpa elimu na ikiwa pia ni sehemu ya kumhamasisha mpiga kura ajitokeze hiyo siku ya kwenda kupiga kura. Asante.
Na kikubwa ambacho tunaenda kufanya ni uchaguzi mdogo. Tunasema uchaguzi mdogo. Kwa nini tunasema uchaguzi mdogo? Na yani inamaanisha nini tunaposema uchaguzi mdogo?
Uchaguzi mdogo ni uchaguzi wa marudio. Ni uchaguzi ambao unatokea baada ya uchaguzi mkuu. Tulifanya uchaguzi mwaka 2020. Kwa hiyo baada ya uchaguzi wa 2020 ina maana huu ni uchaguzi ambao unatokea kwa sababu tofauti tofauti, ikiwemo labda ni vifo, inaweza ikatokea mgombea akawa labda amejiuzuru katika hawa viongozi wetu. Kwa hiyo kwa sasa tulikuwa tuna nafasi tatu katika mkoa wa Tanga. Tulikuwa na nafasi wazi katika kata ya Mnyanjani ambayo iko jimbo la Tanga mjini. Tulikuwa tuna nafasi wazi katika jimbo la Handeni mjini, halmashauri ya Handeni mjini, kata ya Vibaoni. Alafu pia tulikuwa tuna nafasi wazi katika wilaya ya Lushoto, jimbo la Mlalo, katika kata ya Lukozi. Kwa hiyo tunauita wa marudio kwa sababu ni uchaguzi ambao unarudiwa, kwa maana ya kwamba ni uchaguzi mdogo kwa sababu uchaguzi mkuu ulishapita. Tulikuwa tunamaanisha hicho.
Na labda katika uchaguzi huu mdogo vyama vilivyojitokeza katika kuchukua fomu na kurudisha fomu na kuelekea katika mchakato wa uchaguzi ni vyama gani?
Asante sana. Mpaka sasa hivi kwa upande wa hii kata ya Mnyanjani, kata ni jumla ya kata 5 zilichukua fomu na tume ikateua vyama vyote baada ya kurudisha fomu. Na hivi tunavyoongea ni kwamba vyama vyote hivi vitano viko katika kampeni za kujinadi na kunadi sera za vyama vyao. Na kampeni pia zinakwenda vizuri, tunashukuru kwa hilo. Na vyama hivyo ni kuna Chama cha Mapinduzi, kuna chama cha CUF, kuna chama cha ACT Wazalendo, kuna TLP na NCCR Mageuzi. Vyama vyote hivi vinaendelea na kampeni kwa sababu kampeni zilianza tarehe 1 na zitaishia tarehe 16 jioni saa 10.
Baada ya hapo kampeni zote zinasitishwa na zoezi la uchaguzi linaendelea.
Labda hali ya kampeni ikoje? Kwa sababu tunajua kampeni zina miemko mbalimbali, labda hali ikoje?
Kwa sasa hivi tumetembelea maeneo yote ambayo kampeni zinafanyika. Wapo ambao wanafanya kampeni za nyumba kwa nyumba, kwa mfano chama cha TLP, chama cha NCCR Mageuzi, hao tumesikia wanafanya kampeni za nyumba kwa nyumba, kwa hiyo hatukuweza kuona mikutano yao. Lakini tumeona mkutano wa chama cha Kafu, tumeona mkutano wa chama cha ACT na tumeona mkutano wa chama cha CCM. Kampeni zinaendelea vizuri, hakuna uvunjifu wa amani wowote, wananchi wanajitokeza. Kwa hiyo tunasema tu mambo yanaenda vizuri kwa kata ya Mnyanjani.
Na hapa kiongozi afisa elimu ya uchaguzi ameeleza kwamba kampeni hizi mwisho ni tarehe 16 ambapo saa 10 inatakiwa uchaguzi na kampeni zote ziwe zimeisha. Lakini labda katika kuelekea huku kwenye masuala ya kampeni, watu wanaenda kwa muda ule ambao unatakiwa, kwa sababu tunajua kampeni mwisho ina muda wake wa mwisho, kwamba mpaka muda fulani kampeni zinatakiwa ziwe zimeisha, watu wamerudi majumbani. Labda sasa hivi katika hizi kampeni zinazoendelea wanaenda na muda?
Kwa kifupi, kwa kipindi ambacho tumetembelea hizo, kwa kipindi ambacho hiki tumetembelea mikutano ya kampeni, hatujaona anayevunja utaratibu, kwa maana ya kwamba labda wanafanya kampeni zaidi ya muda wa kampeni.
Ndio. Sheria.
Lakini pia hatujasikia malalamiko ya chama kimoja kusema kwamba chama kingine hiki kina muda wa kampeni hauzingatiwi. Tumeona wote muda wa kampeni unapokuwa umemalizika wanakuwa wanasitisha kampeni zao.
Hii ni nzuri na naamini kabisa watu wa Tanga tukitii sheria bila shuruti, naamini mambo yatakuwa mazuri. Na watu wa Tanga ni watu wenye wazalendo, lakini ni watu ambao wenye kuheshimu ile mipaka ambayo imewekwa, na ndio maana haya mambo yanaenda vizuri. Sasa tunaelekea kwenye uchaguzi. Uchaguzi kuna kupiga kura, lakini kabla ya kupiga kura lazima nihakiki taarifa zangu. Wapi ambapo naweza kuhakiki taarifa zangu au kuhakiki jina langu kuona kwamba mimi ninastahili kupiga kura?
Asante sana kwa utaratibu ambao Tume ya Taifa ya Uchaguzi ilijiwekea ili kuhakikisha kwamba siku chache kabla ya kwenda kupiga kura mwananchi au mpiga kura awe anaufahamu, anauelewa.
Ndiyo.
Kuna tangazo la uchaguzi. Tangazo la uchaguzi kwa mujibu wa sheria linabandikwa siku 8 kabla ya uchaguzi. Sasa ndani ya hizi siku 8 mpiga kura ndani ya muda wowote, siku yoyote au saa yoyote akipata nafasi, anaruhusiwa kwenda kwenye kituo chake, anahakiki jina lake kama lipo, ataangalia chumba anachopigia kura. Kwa hiyo ikifika ile siku ya kwenda kupiga kura, hahangaiki tena kwenda kutafuta jina. Lakini pia hata ikitokea kwamba kuna ambaye hajapata nafasi ya kwenda kuangalia jina lake mapema ndani ya hizo siku 8, pale pia akifika pale kuna mtu anaitwa karani mwongozaji. Kazi ya karani mwongozaji ni kusaidia wapiga kura wanapofika pale nje, kuwarahisishia wao kujua kwamba mimi ni jina langu ni A na kituo changu cha kupiga kura sikifahamu. Kwa hiyo ni kazi ya karani kwenda kumsaidia. Lakini pia kuna ambao wanakuja wana changamoto labda za kutojua kusoma na kuandika na vitu kama hivyo, na watu wenye mahitaji mengine kama hayo, ambayo ni kazi ya karani kumsaidia ili kupunguza mlolongo au usumbufu pale nje wa kwamba anakuja huyu hana uwezo wa kujua, hawezi kusoma na kuandika. Maanake anaweza mwingine akishajua tu kwamba sijui kusoma na kuandika, anaweza asijitokeze hata kwenda kupiga kura, lakini akishajua kwamba mimi kuna mtu ambaye Tume ya Taifa ya Uchaguzi imemweka pale kwa ajili ya kunisaidia hata mimi labda ambaye sijui kusoma na kuandika au mwenye mahitaji maalum, anajitokeza na kwenda kupiga kura. Sababu lengo la Tume ya Taifa ya Uchaguzi ni kuhakikisha kwamba kila mwananchi mwenye haki ya kupiga kura au mwenye sifa za kupiga kura anapiga kura kwa kusaidiwa kwa namna yoyote ile. Asante sana.
Na labda hapo tumeshaona kwamba ninaenda kuhakiki, lakini pia nitakuta wahudumu wa kunisaidia mimi niweze kuingia katika eneo la kupigia kura. Labda mpiga kura anatakiwa awe na sifa gani?
Mpiga kura ni lazima kwanza atakuwa awe amejiandikisha katika daftari la kudumu la wapiga kura. Kwa hiyo ukiwa umejiandikisha Pale ambapo umejiandikishia ndipo ambapo unatakiwa uende ukapigie kura.
Kura.
Kwa hiyo unatakiwa uwe na umejiandikisha. Sifa ya pili, unatakiwa uwe na kadi ya kupigia kura ambayo ina jina lako. Kwa hiyo kipindi hiki cha hizi siku 8 unaweza ukaenda labda siku ya 3, siku ya 4, siku ya 5 ukajihakiki kwamba hapa nilipopigia na jina langu nimeliona. Lakini nilichosikia tu ni kwamba kata ya Mnyanjani wamejiongeza mpaka wale makarani waongozaji wamewapa hizo orodha. Kwa hiyo ina maana wewe ukifika pale pia anaweza akapekua kwenye orodha akakwambia kwamba jina lako lipo. Inawezekana kwenye ubao, kwa anakuwa makini pia kwamba kwenye ubao umeliangalia, lakini kwenye orodha anayo kwenye mkono atakuangalia kwamba jina lako lipo, ili tu kwa kukurahisishia ili usipate tabu zaidi.
Lipo. Na pamoja na kwamba hatutapata tabu katika upigaji kura, tutaenda vizuri. Naamini kabisa watu wa Tanga wanafuata taratibu na hili zoezi litakuwa ni zoezi ambalo litafanyika vizuri. Lakini labda ni siku ngapi za kupiga kura?
Siku ya kupiga kura ni moja tu. Ni siku ya tarehe 17 kuanzia saa 1 kamili hadi saa 10 jioni.
Jioni.
Utajua utaamka muda gani ili uweze kuwahi kwenye vituo vya kupigia kura pale ambapo umejiandikishia. Na ukifika pale utamkuta huyo karani muongozaji, patakuwa na askari kwa ajili tu ya kuangalia hali ya amani. Kwa hiyo ina maana pale mtakuwa mnapanga foleni. Watakuwa wanawake wana foleni yao, wanaume wana foleni yao. Lakini sasa karani muongozaji pia kazi yake nyingine ni kuwasaidia hawa watu wenye mahitaji maalum. Labda mtu ana ulemavu au mama mjamzito au mzee, ili kufanya ni katika hali ya kawaida sisi wa Tanzania tunakuwa ni watu ya kuwaelewa kwamba huyu yuko na hali hii. Kwa hiyo mnakuwa wastahamilivu, yeye anatangulia kupiga kura, anaenda nyumbani na nyinyi wengine mnaendelea. Kwa hiyo pamoja na kumuonyesha kazi, kukuonyesha majina, lakini pia atakuwa na hiyo kazi ya kuwasaidia wale ambao wana mahitaji maalum.
Tunajua sisi kama Watanzania na wakazi wa jiji la Tanga, inawezekana leo niko kata ya Central na kesho nimehamia kata hiyo ya Mnyanjani.
Nyanjani.
Labda katika swala zima la kupiga kura, mimi naweza nikawa nimehamia kata ya Mnyanjani, lakini najua kuna uchaguzi na ninataka kupiga kura ili nimchague kiongozi ambaye ninataka kwa muda ule niko Mnyanjani aweze kuniongoza, lakini pia nipate maendeleo na mafanikio. Labda hii inakuwaje? Naruhusiwa mimi kupiga kura katika kata ile ambayo nimehamia?
Katika mazingira hayo tunasema kwamba katika sifa za kupiga kura tunasema mojawapo ni kwamba jina lako litokee kwenye kituo husika. Sasa kama ulikuwa kata ya Central na sasa umekuja Mnyanjani na bado hujahamisha taarifa zako, manake hutakuwa na sifa ya kupiga kura, kwa sababu utakosa kwamba jina lako halitaonekana Mnyanjani lakini litaonekana katika kata ya Central. Lakini huwa tunasema kwamba ikitokea hivyo, basi wakati wa uboreshaji ni nafasi sasa ya wewe, kwa sababu uboreshaji inalenga pia waliohama, kwamba kama ulikuwa kata A na sasa umekuja kata B, basi wakati ule wa uboreshaji nenda ukahamishe taarifa zako ili upate sasa kutumia hii haki yako ya kikatiba ya kuchagua viongozi. Lakini kwa maana ya kwamba ulikuwa kata hii sasa umekuja kata hii kwa wakati huu, maanake kwa huu uchaguzi mdogo utakosa sifa za kupiga kura. Ndio.
Naamini katika kila kitu kina mwongozo na taratibu zake. Labda yapo maadili yoyote ambayo yanamtaka yule mtu au yule anayegombea kuyafuata.
Ndio Tume ya Taifa ya Uchaguzi katika kuhakikisha kwamba zoezi hasa la kampeni linakwenda kwa utaratibu na katika kufuata sheria na kanuni za nchi, imejitengenezea kitu kinaitwa maadili ya uchaguzi. Kuna kitu kinaitwa maadili ya uchaguzi ambayo ni makubaliano kati ya Tume ya Taifa ya Uchaguzi, vyama vya siasa na serikali. Maanake wanakaa mezani wanakubaliana kwamba sasa tunakwenda kwenye kampeni, sasa tufanye nini na tusifanye nini, tuseme nini na tusiseme nini. Kwa hiyo utaratibu upo na ni utaratibu tu wa kawaida kwamba unapokuwa na kikundi fulani cha watu ambacho kinafanya shughuli fulani lazima ujiwekee kama mwongozo. Na bahati nzuri ni kwamba kwenye zoezi la baada tu ya wakati wa uteuzi wagombea huwa kuna fomu wanajaza, fomu namba 10 ya kutii, ya kukiri kwamba nitatii na kuyafuata na kuyatekeleza maadili ya uchaguzi. Na ni maadili, ni mambo ambayo wao wenyewe ndo wanataja kwa sababu wanakaa wanakubaliana. Kwa hiyo wanapokuwa kule, ndio maana hata mwanzoni uliuliza kwamba hawakiuki muda. Hawakiuki muda kwa sababu mojawapo ya maadili ya uchaguzi ni kutopitiliza ule muda uliopangwa, kwamba kampeni zinaanza saa 2 kamili mpaka saa 10 jioni. Sasa baada ya pale, manake shughuli zote za kampeni zinafungwa kwa siku ile, tunasubiri tena siku inayofuata tuendelee nayo. Ndio maana lakini pia kwa hapa tunaongelea maadili ya uchaguzi kwa ngazi ya kata, ambao huwa kuna kamati ambao kwa ngazi ya kata mwenyekiti wa ile kamati ya maadili ni arokata au msimamizi msaidizi ngazi ya kata.
Ndio.
Lakini pia kuna mwakilishi wa serikali ambaye anateuliwa na afisa katibu tawala wa wilaya, na kuna kuwepo na mjumbe kutoka katika kila chama kilichosimamisha mgombea. Kwa mfano kama hapa tuna vyama vitano, maana kila chama kina mjumbe kwenye ile kamati ya maadili. Sasa kazi ya ile kamati ya maadili ni kwamba wanaangalia haya mambo tuliyokubaliana kwamba tusivunje huu utaratibu. Je, umevunjwa ule utaratibu? Sasa kazi ya ile kamati ya maadili ni kushughulika na yale malalamiko, kwamba kama kuna chama labda kimekiuka muda, kuna mgombea labda ametoa lugha za kashfa, lugha za matusi, labda kuna chama fulani wameingilia mkutano wa chama kingine. Kwa hiyo malalamiko yale yanapelekwa kwenye ile kamati ya maadili, wao ndo wanashughulika nayo, wao ndo wanapanga adhabu na kila kitu. Kwa hiyo maadili yapo, ndio maana unaona ikifika saa 10 tu, sababu na sisi tumepita kwenye mikutano ya vyama vitatu, kwa sababu ndio vinavyoonekana vinafanya mikutano ya ACT Wazalendo, Chama cha Mapinduzi na chama cha CUF.
Ndio. Ya wazi.
Hao ndo mikutano yao inaonekana. Tumekwenda, ikifika ule muda wanafunga, tunaonana tena kesho, tunakutana tena, wanaendelea na kampeni vizuri, kwa sababu wanatii yale maadili ambao wamejipangia wenyewe kwamba sisi tutayafuata. Asante sana.
Na labda katika muda wote huo wa kampeni na taratibu nyingine ambazo zinaendelea, labda kuna malalamiko yoyote ambayo yametokea? Kwamba labda kuna huyu kama ulivyozungumza hapo, kuna huyu ametukana, labda kuna huyu amekiuka maadili haya, labda wameingiliana katika kampeni zao, labda kuna malalamiko yoyote ambayo labda kuna chama chochote ambacho kimeweza kulalamika?
So far naona hakuna malalamiko kwa sababu tumepitia baadhi ya maeneo ambayo wanafanya kampeni. Wanafanya kampeni za kistaarabu, wanatumia lugha ambazo haziwakashifu watu. Kwa hiyo naona so far hamna malalamiko yoyote. Kwa hiyo wanajali ratiba ya kampeni.
Basi nipongeze kwa wale viongozi ambao wameweza kuchukua fomu, kurudisha fomu, lakini pia wameendelea na swala zima la kampeni. Tumezungumzia kuhusiana na mpiga kura, lakini zipo taratibu ambazo labda wahusika au wagombea wanatakiwa wazifuate, lakini pia zipo taratibu ambazo kama serikali inatakiwa izifuate, na zipo taratibu ambazo hawa wagombea wanatakiwa wazifanye kwa umakini. Na sasa tumeshafanya uchaguzi, ni nani ambaye anaruhusiwa katika chumba cha kuhesabu kura?
Katika chumba cha kuhesabu kura kule kuna watendaji ambao wamekabidhiwa lile jukumu. Kuna mkuu wa kituo kile cha kupigia kura, kuna msaidizi wake namba 1 na kuna msaidizi namba 2, na pia kuna mawakala wa vyama vinavyoshiriki uchaguzi.
Ndio.
Ina maana kila mgombea atakuwa ametoa wakala ambao chama chake ndio kimemdhamini kuwepo kule ndani. Kwa hiyo lakini pia kuna maafisa wa tume ambao watakuwa wanaangalia.
Lakini wanaweza wakawepo waangalizi wa uchaguzi ambao pia ni wadau wakubwa wa uchaguzi. Kwa hiyo nafikiri hao ndio ambao wanaweza wakawepo katika kituo cha kuhesabia kura.
Na mawakala hawa ambao wanasimamia kuhesabu kura na wanasimamia swala zima la uchaguzi kwa upande wa wagombea wao wanachaguliwa na nani?
Mawakala kwanza wao wapo pale ili kuangalia ule mchakato mzima. Wao hawahusiki katika kuhesabu. Hawa mawakala wanadhaminiwa na vyama vyao. Vyama vinakuwa yani kila chama kinachoshiriki uchaguzi kinaleta wakala wake kwamba mimi katika kuhesabu kura, yani kuanzia zoezi la kupiga kura kwamba mimi nitakuwa na wakala wangu, wakala wangu ni huyu. Wakala yule anaapishwa na msimamizi wa uchaguzi, alafu siku ya uchaguzi anakuwa yuko pale na utambulisho wake. Kwa hiyo yeye yuko pale kwa ajili ya kuangalia mchakato mzima, hakuna dhuluma inatendeka. Yuko kwa ajili ya nani? Ya mgombea wake. Ataangalia kura zake zimehesabiwa vizuri, hesabu iko vizuri, basi atapewa pale fomu ya kusaini kwamba ameridhika na mchakato, na kama hakuridhika pia atapewa fomu ya kusaini, atasema hakuridhika na nini na huo mchakato.
Na mchakato.
Labda niongezee kidogo kama alivyosema mwenzangu, wakala huwa ni makubaliano, chama na mgombea kinakaa, wanasema sisi tuna imani na huyu kwamba huyu ndo atasimama, lakini kubwa zaidi wakala ni kusimamia maslahi ya chama chake. Lakini pia lingine ni kutambua wapiga kura. Ndio maana ukifika kituoni, ukishapita kwa karani ukaingia ndani kwa msimamizi wa kituo namba 1, anasoma jina kwa sauti. Maanake akisoma kwa sauti, wale mawakala kwa sababu wanakuwa na orodha, wanamtafuta huyu mtu yupo.
Ndio.
Yaani huko ni kuhakikisha kwamba kila mtu anapiga kura kwenye kituo chake na kila chama kinatendewa haki. Na ndio maana tunasema kwa sababu wakala yuko pale anasimamia maslahi ya chama, wewe mpiga kura ukiingia kwenye kituo cha kupiga kura, ukishamaliza kupiga kura unaondoka. Wengine huwa wanajidanganya, wanasema wanalinda kura. Lakini kimsingi anayelinda kura ni yule wakala ambaye chama nyie mmemwamini mkamweka pale kwamba wewe simamia maslahi ya chama chetu, kwa sababu kila kinachofanyika yeye anakiona.
Mchagua.
Kuanzia zoezi mtu anapompiga kura anapoingia, zile steps zote mpaka anaenda anadumbukiza kura kwenye masanduku. Kwa hiyo ndio maana huwa tunashauri kwamba ili kuwepo na hali ya amani, usijidanganye kwamba unakaa eti unapiga kura alafu unatoka unaenda kusimama nje kule njiani alafu unasema unalinda kura. Kimsingi hulindi kura kwa sababu yanayofanyika pale huyaoni. Lakini wakala ambao mmemweka pale kwa maslahi ya chama chenu anakuwa anasimamia na yeye ndo anayeona. Na bahati nzuri kabla hata zoezi halijaanza anajaza fomu ya kuridhika au kutoridhika na jinsi zoezi lilivyoanza. Kwa hiyo kila hatua anakuwa anajaza ili kuhakikisha kwamba huyu mtu yuko hapa ni kweli anasimamia maslahi ya chama chake. Tunarudi kwenye fomu, alijaza kwamba zoezi limeanza vizuri. Na hata wakati kwa kila hatua wakala anakuwepo, kuanzia upigaji kura, kuhesabu kura, kujumlisha kura. Kwa hiyo hakuna mazingira ambayo utasema labda chama fulani kimefanyiwa hiki kwa sababu wakala yupo, na kazi kubwa ni kusimamia maslahi ya chama chake, lakini pia kusaidiana na msimamizi wa kituo pale kuhakikisha kwamba zoezi linafanikiwa, kwa hasa katika utambuzi wa wapiga kura.
Hakuwepo.
Ndio.
Asante, naamini mtazamaji wa Tanga Television ambaye unatufuatilia utakuwa unaelewa vizuri umuhimu wa wakala katika vyumba vya uchaguzi. Kwa hiyo unapopiga kura unatakiwa urudi nyumbani ukafanye shughuli za kimaendeleo na sio kusubiri. Unasubiri nini hapo kwenye kituo? Sio vizuri. Basi wewe nenda kafanye shughuli zako za kimaendeleo na kuweza kujenga uchumi wa nchi yetu. Lakini pia kwa upande wa mgombea, maana mgombea naye anaweza akasema mimi niko hapa nasubiri nione mpaka muda wa kuhesabu kura. Mgombea anapopiga kura anatakiwa afanye nini? Aondoke au abaki pale pale asubiri au anatakiwa afanye nini?
Mgombea kama amesema yeye anapigia kituo fulani, amepiga kura, Kama mpiga kura mwingine, kwa sababu atakuwa mpiga kura kwenye kituo pale, ili kutokuleta tatizo lolote, anakuwa ameondoka, kwa sababu siku ile ni siku ya upigaji kura. Kwa hiyo anapiga kura. Nafikiri tumekuwa tukiona taratibu hata tukiangalia 20 na 20 hawa wagombea walikuwa wanapiga kura afu wanaenda kusubiri matokeo. Ni vile
Na muda wa matokeo inakuwa wanapigiwa simu kuja kwenye kituo kwa ajili ya kusikiliza matokeo, au ikifika ule muda wanatakiwa warudi kituoni kwa ajili ya kusikiliza matokeo.
swala kwenye, kuna sehemu baada ya kumaliza upigaji wa kura, kuna sehemu sasa ambayo unakwenda sehemu ya majumuisho.
Ndio.
Ni sehemu ambayo sasa kama unavyofahamu mchakato wa kupiga kura unakuwa una vituo vingi. Kwa hiyo vile vituo kila sehemu inakuwa ina kura zake.
Ndio.
Kwa hiyo kuna sehemu ambazo kura hizo sasa za vituo vyote zinaenda kujumlishiwa, ambao ni sehemu ambayo kila chama kitakuwa kimeambiwa na kule kitapeleka wakala wa kwenda kujumuisha. Yaani wakala aliyemwamini sasa, ambaye yule wakala atakuwa anasimamia vituo vyote, hesabu ya vituo vyote.
Vyote.
Kwa hiyo ile sehemu sasa kila chama kitakuwa kinapeleka wakala kwa ajili ya kuangalia majumuisho ya kura zake zote za vituo vyote. Kwa hiyo pale sasa anaweza mgombea akawepo, lakini kuwepo kwake ni katika kuangalia tu kwamba sasa kura zangu zimejumuisha. Lakini kama ameagiza, kama yeye ametoa wakala, ina maana yeye hawezi kuwepo. Lakini kama atakuwa yeye amesema mimi nasimamia kura zangu majumuisho, ina maana yeye ndiye atakuwa wakala wa nini?
Wa kusimamia hizo kura.
Wa kusimamia hizo kura. Kwa hiyo pale itajumuishwa, baada ya hapo matokeo yatatangazwa.
Na katika kuelekea kupiga kura au tunaanza kupiga kura, ni mavazi gani ambayo yanatakiwa kutumika?
Labda niseme na asante kwa kutukumbusha hilo. Wakati wa kampeni mwananchi au mpiga kura au mwanachama wa chama chochote cha siasa anaruhusiwa kuvaa mavazi yoyote, kwa sababu vazi pia ni sehemu ya kampeni. Lakini ikishafika saa tarehe 16 kwa mazingira ya hapa, tarehe 16 tunasema jioni ile saa 10 ndio mwisho wa kampeni. Maanake tunapoamkia tarehe 17 siku ya kupiga kura, uruhusiwi kwenda kwenye kituo cha kupiga kura na vazi lolote lenye kuashiria kwamba ili vazi ni la chama fulani. Kwa sababu kampeni zinakuwa zimeisha. Ndio maana tunasema vazi ni sehemu ya kampeni.
Ndio.
Tunataka wewe uvae katika mazingira ambayo unafuata zile taratibu kwamba kampeni zimeisha, sipigi tena kampeni, sasa nakwenda kupiga kura. Kwa hiyo unavaa mavazi ya kawaida ya kiraia ambayo hayahusiani na chama chochote. Kwa sababu ukivaa ambalo linahusiana na chama chochote, maana yake wewe umekiuka utaratibu kwamba bado unaendeleza kampeni. Kwa hiyo tunawahamasisha wananchi kwamba ikishafika siku hiyo, huu muda wa kutoka tarehe 1 hadi tarehe 16 na tena uchaguzi wenyewe ni ndani ya kata. Ni muda ambao unatosha kabisa kwa wagombea, wanachama, wanasiasa wote. Huu muda unatosha kabisa kwenda kunadi sera zako kuanzia saa 2 kamili mpaka saa 10 jioni ndani ya siku 16 hizi za kampeni. Kwa kweli ni muda mrefu. Isije tena ikafika siku hiyo kwa sababu utaleta taharuki, unaweza ukasababisha hali ya amani isiwepo kwenye vituo vya kupigia kura. Ndio maana tunasisitiza kwamba ikishafika muda huo, vaa kawaida, usivae vazi linalohusiana na chama chochote, nenda kwenye kituo cha kupiga kura kwa utulivu, unapiga kura, unaondoka. Asante sana.
Ukiwa ni kama mpiga kura, na naamini kabisa sisi wote wapiga kura, lakini sasa wenzetu wa Mnyanjani ndio ambao wana uchaguzi tarehe 17. Kwa hiyo tarehe 17 sisi tutakuwa tunawatia moyo, lakini pia tutakuwa tunaenda kuwapiga amsha amsha tu watu waweze kujitokeza kwa ajili ya kupiga kura, lakini sisi sio wapiga kura katika siku hiyo. Na labda kama mimi ninaumwa na ninahitaji kupiga kura lakini siwezi kutembea, Inakuwaje kwa wale ambao ni wagonjwa au ni wazee, wako kitandani, hana uwezo wa kutoka kwenda sehemu ya kupigia kura, labda hawa sasa inakuwaje? Hii fursa inawapita au watapata fursa labda ya kupiga kura hata pale kitandani alipo?
Asante. Ni nia ya Tume ya Taifa ya Uchaguzi ni kuhakikisha kwamba kila mtu mwenye sifa ya kupiga kura anakwenda kupiga kura bila kujalisha ana hali gani yoyote ya kiafya.
Ya kiafya.
Kwa mfano hapo umesema wazee. Tume ya Taifa ya Uchaguzi ime group hawa kwamba ni wapiga kura wenye mahitaji maalum, wako wengi. Ni wapiga kura ambao wao hawawezi kuja na kusimama kwenye mistari. Kwa hiyo maelekezo ambayo Tume ya Taifa ya Uchaguzi imetoa hasa kwa watendaji wa vituoni, kuanzia kwa karani, kwamba makarani wameshaelekezwa kwamba unapoona anakuja mtu ambaye ana mahitaji maalum, inawezekana ni mama anayenyonyesha, mama mjamzito, wazee ambao unaona kabisa kwa umri wake huyu hawezi kusimama kwenye mstari, ndugu zetu wenye ualbino au ulemavu mwingine wowote. Makarani wameelekezwa kwamba wale watu wanapewa vipaumbele, kwamba wao wanapofika kwenye vituo vya kupigia kura hawaungi foleni. Ndio maana tunasisitiza watu wajitokeze bila kuangalia kwamba mimi sasa na hali ya kiafya. Ukifika pale karani kashaelekezwa, akikuona anakuchukua anakupeleka moja kwa moja kwenye chumba cha kupiga kura, unapiga kura unaondoka. Ndio.
Hiyo itasaidia wengi ambao wana mahitaji, lakini pia kwa wale ambao basi wanataka kupiga kura lakini wanashindwa kwamba akifika pale akisimame muda mrefu hawezi, labda mjamzito au ana mtoto kamwacha mchanga nyumbani, kwa hiyo itamrahisishia kupiga kura na kuondoka kwa wakati. Labda sasa naona muda nao si rafiki, labda kwa kumalizia, una lipi la kuambia wakazi wa Tanga, wakazi wa Mnyanjani na maeneo ambayo uchaguzi mdogo huu unafanyika? Tukianza kwako hapo.
Asante sana. Kwanza niendelee kushukuru Tanga TV kwa ushirikiano mnaotupa. Tunajua kwenye hili zoezi pia tutakwenda pamoja, kwa sababu umesema mtaenda kuwapa amsha amsha, na sisi ndicho tunachokipenda na ndicho tunachokifanya hapa.
Ndio.
Nianze kwa watendaji wanaosimamia zoezi la uchaguzi. Twende tukasimamie uchaguzi kwa mujibu wa sheria, kanuni, taratibu na miongozo ambayo Tume ya Taifa ya Uchaguzi imeandaa. Tufuate yale maelekezo, kwa sababu kila kitu kimeshawekwa kwenye utaratibu, sisi ni kutekeleza tu. Lakini kwa upande wa wanasiasa, hasa kipindi cha kampeni, mpaka sasa hivi hatujasikia malalamiko yoyote ya ukiukwaji wa maadili ya uchaguzi. Maanake tuna imani kwamba yanakwenda vizuri, lakini ndani ya huu muda mchache uliobaki basi tuendelee kufuata yale maadili ya uchaguzi ili uchaguzi ukaishe kwa utaratibu na amani kabisa na utulivu uwepo hata baada ya zoezi la uchaguzi, sababu kuna maisha baada ya uchaguzi.
Ni kweli.
Sasa tukiharibu hapa kwenye uchaguzi, maisha baada ya uchaguzi yatakuwa magumu, lakini tukienda kwa kufuata yale tuliyojiwekea, maanake uchaguzi utaisha salama. Lakini lingine kwa mpiga kura. Mpiga kura sisi kwetu ni mdau mkubwa sana, na ndio maana tuko hapa kutoa elimu ya mpiga kura, kuhakikisha kwamba mpiga kura anahamasika na kujitokeza kwenda kupiga kura. Tujitokeze pia, twende tukasikilize kampeni za wagombea tena wa vyama vyote, ili inapofika muda ule kwa kusikiliza kampeni na sio kwa kuambiwa kwa namna nyingine kwamba nimekwenda nimesikiliza kampeni na kwenda kupiga kura. Lakini kuna wenzetu pia ambao wana mahitaji maalum. Hakuna hata mmoja ambaye ana mahitaji maalum ambaye Tume ya Taifa ya Uchaguzi haijamzingatia katika zoezi hili la kupiga kura. Kwa hiyo tusiogope kujitokeza hata kwa hali zetu zozote tulizonazo, tujitokeze twende tukapiga kura. Nayo ya kwenda kuchagua viongozi ni fursa kabisa, ni haki ya kikatiba kujitokeza kwenda kuchagua viongozi. Ndio utawala bora unatengenezwa hapa, ukuaji wa demokrasia unatokea kwenye masuala kama haya ya uchaguzi. Mwisho kabisa nishukuru sana wananchi wa jimbo la Tanga mjini, hasa kata ya Mnyanjani. Kwa kweli tumekuta utulivu ni wa hali ya juu, kila sehemu tukipita watu wamehamasika kwenye masuala ya uchaguzi, lakini kubwa ni kwamba tuhakikishe amani ya nchi yetu inakuwepo.
Amina.
Asante.
Amina. Karibu.
Asante. Mimi labda niongezee hapo kwenye watu wenye mahitaji maalum.
Wale ambao watakuwa hawajui kusoma na kuandika au labda ambaye haoni, asione kwamba nikifika pale kituoni sasa itakuwaje. Atakapofika kituoni shida yake kishajulikana, basi ataambiwa akamtafute mtu anayemwamini ili aje amsaidie. Kwa hiyo hilo ambalo naweza kulisisitiza hapo. Lakini kingine ninachoweza kusisitiza ni kwamba katika mkoa wa Tanga tuna kata mbili sasa ambazo ziko kwenye uchaguzi. Kuna kata ya Vibaoni ambayo iko Handeni, alafu pia kuna kata ya Mnyanjani ambayo iko kwenye mkoa wa Tanga kwa maana ya Tanga mjini. Ile kata ya Lushoto mgombea alipita bila kupingwa baada ya mgombea mwenzake kutokurudisha fomu.
Asante, karibu.
Asante ndugu mtangazaji. Mimi nafikiri nataka nisisitize hapo hapo kwa wananchi kwamba wajitokeze kwa wingi kwa sababu ni haki yao kikatiba kuchagua viongozi wanaowataka kupitia vyama vile ambavyo wanaona sera zao ziko vizuri. Kwa hiyo hakikisha kwa muda uliobakia huu wanatunza zile kadi zao za kura, za kupigia kura, sorry, vizuri, na wapite vile vituo ambavyo wanatakiwa wapigie kura vile ambavyo walijiandikisha uchaguzi ule wa 2020, wapite wakahakiki majina yao vizuri, basi ili tuweze kumaliza hili zoezi salama. Kwa hiyo nawasihi sana wananchi wajitokeze kwa wingi siku ya tarehe 17 mwezi wa 12. Hii siku muhimu sana. Tarehe 17 mwezi wa 12 2022 ndio siku ya kupiga kura, siku ya Jumamosi. Kwa hiyo nawakumbusha wajitokeze kwa wingi kwa sababu ni haki yao kikatiba.
Ndio.
Asante sana.
Ni miaka mitatu ambapo tunategemea kupata viongozi ambao watatuongoza katika kata hizi mbili, kata ya Vibaoni kule Handeni, lakini kata ya Mnyanjani ndani ya jiji letu la Tanga. Tunaona utulivu bado uko wa kutosha na watu wanaendelea na michakato kwa ajili ya uchaguzi. Kwa hiyo kikubwa ni kwamba wakazi wa jiji la Tanga tuwashike mkono wale ambao wenzetu waliweza kumpoteza kiongozi wao na kuweza kufanya uchaguzi kwa upya. Kwa hiyo uchaguzi huu utakuwa ni wa msingi sana na utaleta maendeleo pale ambapo tutakuwa tumemchagua yule ambaye tunaona anatufaa kwa miaka mitatu ambayo imesalia. Mimi niwashukuru sana.
Asante sana.
Niwashukuru sana kwa kuwa nasi, lakini pia niwashukuru sana kwa elimu ambayo mmetupa. Tunaamini mtazamaji ambaye anatufuatilia katika kipindi hiki atakuwa ameelewa nini anatakiwa kufanya siku hiyo ya uchaguzi. Lakini hizi siku ambazo zimesalia kwa ajili ya kampeni, nini anatakiwa kufanya. Kwa hiyo naamini kabisa watazamaji watakuwa wamepata uelewa, kama alikuwa afahamu nini afanye, basi ameweza kufahamu. Basi niwashukuru sana, niwatakie majukumu mema ya kazi zenu hizi za kuelekea uchaguzi mdogo.
Asante sana.
Asante sana.
Na mpenzi mtazamaji wa Tanga Television, kufikia hapo katika kipindi hiki niseme sina la ziada. Nikutakie utazamaji mwema wa vipindi vinavyoendelea. Jina langu ni Pamela Chaula, nilikuwa na wadau kutoka Tume ya Uchaguzi ya Taifa. Tumeweza kuzungumza mengi na naamini mpenzi mtazamaji yatakusaidia kuelekea uchaguzi mdogo. Asante na kwaheri.